Yanaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo kiangazi na mafuriko. Nataka tuelekee katika kaunti ya Machakos, hususan katika eneo la Maanzoni ambapo chama cha Azimio la Umoja One Kenya kinaendelea na mkutano wa wabunge na magavana wake katika hoteli ya Stone Athi, kaunti ya Machakos. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Emmanuel To kwa mengi zaidi.
Beki simski? Asante sana. Bila shaka tuko katika kaunti ya Machakos, katika hoteli ya Stone Athi ambapo wabunge wa Azimio wote kutoka seneti na bunge la kitaifa pamoja pia na magavana, baadhi ya magavana wamefika hapa kuhudhuria mkutano wa leo wa wabunge wote kupanga tu mikakati ya Azimio. Kumbuka kwa sasa kuna yale mazungumzo ya maridhiano ya kupanga ama ambaye ameleta amani nchini baada ya wiki mbili ya mapambano na maandamano. Na kwa sasa niko na seneta wa Nairobi ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kutueleza tu ni yapi wamepanga siku ya leo. Na kwa sasa Raila Odinga yuko tayari ashafika hapa na mkutano umeshaanza. Katibu, tueleze tu mmepanga nini leo?
Asante sana. Jinsi unavyojua Mheshimiwa Raila Odinga ni kwamba wakati wote ambao anachukua uamuzi ambao ni uamuzi mzito kama ule ambao alichukua wa kusitisha maandamano, huwa anaita viongozi wa muungano wake ili kuwaelezea ni sababu gani zilipelekea yeye kuchukua uamuzi huo, na pia kupiga utathmini ya kwamba mustakabali wa muungano huu mzima kufuatia uamuzi huo utakuwa ni upi. Kwa sababu mimi nimekuwa katibu wake sasa, huu ni mwaka wangu wa 6, na kila mara ambapo anachukua uamuzi kama huu analeta kila kiongozi ili sote tuweze kutembea kwa kipamoja, kwa sababu najua na hawa viongozi ambao wamechaguliwa katika sehemu zao, wananchi katika sehemu hizo pia wanawauliza wawaelezee ni vipi ambavyo mambo yanaenda. Kwa hivyo ni muhimu kwamba sote tuketi pamoja kama viongozi katika nyumba ya Azimio ili tuwe katika ukurasa mmoja wakati ambapo tunaenda mbele na mchakato huu mzima.
Okay. Kwa hivyo kuna kamati ambayo mnafaa kutengeneza kando na wewe, nani wengine wako kwenye kamati hiyo?
Sidhani utatuundia kamati hiyo Emmanuel To, kwa sababu ninavyozungumza hivi sasa hata mimi mwenyewe sijui wanakamati hao ni kina nani, na ni vizuri uache mkutano huu mwenyewe uweze kuamua wale ambao wanaaminika wanaweza kusukuma mazungumzo haya, na wasalie kwamba masuala ya muhimu yale ya kipaumbele jinsi ambavyo muungano umetangaza ni masuala ya wananchi, kwa sababu sisi tulisema juzi wakati ambapo tumekuwa nanyi waandishi wa habari kwamba iwapo tutakosana na hawa ndugu zetu kuhusu haya mazungumzo, basi tutakosania masuala ya wananchi. Unakumbuka kwamba Mheshimiwa Raila Odinga alisema hata kabla mazungumzo haya yaanze, tunataka kuona bei ya unga ikirudi shilingi 100 ilivyokuwa wakati tuliingia katika uchaguzi. Tunataka wasitishe yale nyongeza ya bei ya kawi ama umeme, na waweze pia kurudisha bei ya mafuta chini. Wakifanya hayo, tunaweza kufanya mazungumzo wakati wananchi wamepata nafuu. Hatuwezi kuzungumza wananchi wetu wakiwa wanalala njaa.
Okay. Na mmeleta vigezo vipya vya mazungumzo, mnataka meza ya mazungumzo ipanuliwe, na hilo limewakasirisha sana wana Kenya Kwanza. Wanasema hata wataandikia barua ICC kutaka kupewa vigezo zaidi kwa Raila Odinga. Unasemaje kuhusu haya?
Jambo moja nataka kuweka wazi ni kwamba sisi tumefika wakati ambapo hatutawasikiza baadhi ya watu waliomo ndani ya Kenya Kwanza. Tutamngojea rais mwenyewe ama Ruto mwenyewe azungumze, kwa sababu yeye ndio mwenye kuanzisha huu mchakato. Mimi sioni tofauti kubwa kati ya pendekezo alilolitoa Ruto na pendekezo ambalo Azimio limetoa, kwamba kwa sababu sheria za bunge sio sheria za mazungumzo, ni sheria za mjadala. Wewe unajua, kwa sababu tukiwa pale ni vigumu sana kufanya mazungumzo ya kiwazi mkiwa ndani ya majengo ya bunge. Tumesema wacha hata wale ambao wanawakilisha hii muungano wawe wabunge, lakini wafanyie mazungumzo hayo nje pasi na kubanwa na zile sheria zilizomo ndani ya bunge. Wewe unazijua vizuri. Kwa hivyo wale ambao wanazungumza kwa sasa, kwa sababu sisi Mheshimiwa Raila ametuomba kwamba katika semi zetu huku nje tusitoe semi ambazo zitapelekea kuchafua mandhari ambayo yanatakiwa kuwepo ili tuweze kuzungumzia masuala ya wananchi. Wale ambao wanasema wataandika barua kwa ICC ni haki yao. Mimi kwanza nimemuomba Mheshimiwa Ichung'wah, iwapo atapata ugumu wowote kuwasilisha barua ile kule ICC nitamsaidia, kwa sababu ningependa sana kujua barua ICC unawaandikia nini. Wale ambao sisi ni wasomi wa sheria tunajua kazi ya mahakama ya ICC ni gani, inafuata makosa kama jinai, makosa ya mauaji. Atatuambia kwenye barua yake Raila amefanya makosa gani hayo, kwa sababu na hawa ndugu zetu ndio wenye kutuambia eti wao ni watoto wa Mau Mau, kwamba hawatawafuata wazungu kusuluhisha shida zao. Na shangaa tena leo wanataka kuwaandikia wazungu barua. Barua ziandikwe, hakuna shida. Tunataka tu tujue Makosa ambayo wanasema Raila amefanya ambayo ICC iko na ile tunaita jurisdiction ni yepi? Okay. Jambo la mwisho, tumeona kesi za ICC hapa Kenya, hata zingine zinamhusu aliye rais sasa, hazikufikia popote kwa sababu tunajua kile ambacho kilifanyika. Kwa hivyo hawezi kumtisha Mkenya yote na mambo ya ICC. Okay. Sisi tunataka mazungumzo haya yawe mazungumzo ya wazi na tuyaweke kipaumbele masuala ya wananchi. Kama hawawezi kushukisha bei ya unga, hakuna haja ya kuzungumzia jambo lingine lolote.
Okay. Mwisho kabisa, mnarejea maandamanoni wiki ijayo?
Iwapo unga hautashuka, na nataka ungojee, utasikia vile ambavyo mkutano huu uta resolve. Iwapo kufikia wakati ambapo Yesu anafufuka, bei ya unga haitakuwa imerudi chini, hakuna lingine lolote la kuzungumzia. Tutarudi kwa wananchi tuseme, hawa ndugu zetu mlitutuma tuwaitishie bei ya unga irudi chini, wamekataa kutusikiza, mwananchi atupe mwelekeo.
Asante sana.
Asante.
Asante. Huyo ndiye katibu mkuu wa chama cha ODM pamoja pia na pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi, na wamekuwa kwenye mstari wa mbele katika maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika wiki mbili zilizopita, na kwa sasa mkutano unaendelea, mkutano wa faragha kati ya viongozi wale wa Azimio pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga. Bado sijaona wale viongozi wengine, Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa Wiper pamoja na Martha Karua wa chama cha NARC Kenya, lakini wapo njiani wanakuja kwa sababu ni mkutano mkubwa wa kuwafikia malengo makuu. Dakika chache zilizopita nilimwona gavana wa Busia Paul Otuoma akifika pia hapa, yuko kwenye mkutano na wengine pia watakuwa wanafika kwa mkutano huu ambao utakuwa unaendelea. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa Yeri, na kurejesha moja kwa moja hadi studioni.
Asante sana Emmanuel To kwa kuweza kupata mustakbal wa yale mazungumzo ambayo yatakuwa akiendelea pale katika hoteli hiyo, hususan kwa chama chile.